Mdogo, na vitakuwa na namba 1 mpaka hata namba milioni 3. Na changu hiki ni namba T0000. Na vitambulisho hivi vimeandikwa kitambulisho cha ujasiriamali mdogo, kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo akishavaa kitambulisho hiki asisumbuliwe na mtu yoyote. Na kwa vile kitambulisho hiki ninakitoa mimi, simuoni mtu wa kumsumbua huyo mtu. Kwa vile nimekitoa mimi, sioni mtu atakayeenda kumsumbua huyo. Vitambulisho hivi actually navitoa bure, lakini kwa sababu vitambulisho hivi vimegharimu pesa kuvitengeneza, gharama ya kitambulisho hiki kila kitu ni shilingi 20,000. Kwa hiyo mjasiriamali atakachofanya, nitagawa leo hapa maboksi haya yana vitambulisho, nitatoa kila mkuu wa mkoa kitambulisho hivi. Kwa leo kila mkuu wa mkoa ataondoka na vitambulisho 25,000, na viko vitambulisho 670,000. Hivyo vitambulisho 25,000 vya kila mkuu wa mkoa vina uzito wa kilo 132.7. Kwa hiyo watakapofika huko mikoani, kila mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watagawana, watatoa hivi vitambulisho, wataandika jina la yule mtu aliyepewa. Ramadhani Makoye yuko Mwanza, tumempa kitambulisho namba 2, au tumempa kitambulisho namba 25, au tumempa kitambulisho namba 510, au tumempa kitambulisho namba 1,001,001. Ukishampa hivyo, hiyo register mnabaki nayo ninyi mkoani au wilayani. Unampa anakupa 20,000. Hizo hela mtakazopewa wakuu wa mikoa mnakwenda kuzilipa TRA na wanawapa risiti. Na niseme kwa dhati, ndugu zangu viongozi wenzangu wa siasa, mtu utakayemkuta na kitambulisho hiki na anafanya biashara ya chini ya milioni 4, akifanya biashara zaidi ya milioni 4 na kuendelea, huko ni shauri yake. Lakini thamani ya biashara yake hata kama na kibanda, ili mradi thamani ya vilivyomo humo kwenye vibanda haizidi milioni 4, msimsumbue. Wala halmashauri isiende kukusanya hela hata senti 5, muangalie tu kama mfalme, wala mgambo asipite pite pale. Na mimi nitawaomba ndugu zangu wa machinga, mamalisha na nini, wewe kivae kwa jeuri tu hapa hivi. Kama unatembeza nguo zako mtembeze, lakini muangalie mahali ambapo panastahili kufanya biashara, msiwe tena mkawa mkatengeneza bugudha. Lakini pia na kwenda kuziweka kwenye kibanda chako, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi, wafanyabiashara wakubwa wanaokwepa maduka anagawanya kwa wamachinga au wajasiriamali. Unamkuta mtu anauza biashara ya shilingi milioni 50, ana saa za milioni 50, kumbe yule mfanyabiashara mkubwa yeye kazi yake asubuhi ni kuwagawia tu. Anafunga duka, Anasema alishafunga duka, kumbe wanaomfanizia biashara ni wajasiriamali wadogo wadogo. Mnaliua taifa lenu. Ni lazima tuwe wazalendo. Serikali ya awamu ya tano inawathamini sana wajasiriamali. Tunataka mfanye biashara yenu iliyo halali na baadaye mtajirike, mtakuwa walipaji kodi. Hapa kuna vitambulisho hapa, maboksi haya kuna vitambulisho 670, lakini najua wajasiriamali katika mikoa wako wengi. Kwa mfano kwenye kama Dar es Salaam inawezekana watakuwa wajasiriamali hata milioni, Tanga, Mwanza, Mbeya, Dodoma. Nataka niwaambie vitambulisho hivi wala msiwe na wasiwasi. Kagaweni hivi, yoyote atakayepungukiwa aseme nahitaji vingapi. Hii ni piliambo tu ya kuwapa, lakini tutawagawia na iko well controlled. Hivi vitambulisho huwezi ukavifoji, never. Kasimamieni hizo taratibu, msilipe chochote tena. Na hivi vitambulisho, hiki kwa mfano ni cha mwaka 2018 mpaka 2019, kwa sababu bado tumebakia siku chache. Kwa hiyo hata akikipata leo, kesho kaanze kuzunguka nacho. Na kiukweli ukishakuwa na hiki, kwa sababu Mtanzania ana haki ya kwenda mahali popote, unaweza ukakipata ukakipatia Dar es Salaam ukaenda kufanizia kazi Bukoba. Wewe vaa tu kitambulisho chako, kwa sababu orodha itakuwa inajulikana. Lakini na ninyi mkavitumie kwa uangalifu. Usije ukakusanya bidhaa zako zote mkachukua wajasiriamali wenye vitambulisho hivi mkawa 10, mkafungua duka lenu ni milioni, mkasema sisi tuko 10 na vijasiriamali vyetu viko hapa, kwa sababu Tanzania nao wajanja. Kwa wakuu wa mikoa, ndugu zangu, kasimamieni vijana wenu walioko kule. Ninajua mnafanya kazi nzuri, malasi, madisi. Kasimamieni hii ilani ya Chama cha Mapinduzi za kuwasaidia watu wanyonge. Nina uhakika baada ya kutoa hizi, wakuu wa mikoa wataleta maombi sasa ya idadi kamili zinazohitajika. Kwa mfano Dar es Salaam leo tutatoa kuanzia namba 1 hadi 25,000. Halafu inafuata Arusha itakuwa namba 25,001 mpaka 50,000. Inakuja nafikiri Dodoma na mpaka hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo ninafahamu namba 1 hadi 25,000 itakuwa Dar es Salaam. Mtakachoomba tena kwenye orodha na karatasi hapa kabisa inaonyesha idadi ya kadi 25,000. Namba ya kadi za kwanza kuanzia T namba ngapi mpaka 25,000. Mpokeaji mkuu wa mkoa utaandika hapa na cheo chako na sahihi yako na tarehe yako. Hii karatasi nitabaki nayo mimi. Halafu nitasubiri ritani ya hizo kadi ulizozigawa na kwenda, mkitaka mnaweza kwa kamishna wa TRA wa mkoani kwako, anakupa na risiti kwamba nimedeposit huko hela, ili watu wasije wakafikiri huu ni mradi wangu, mimi ni facilitator tu, ziingie huko. Ninajua katika kadi 25,000 ni milioni 500. Basi mkagawe huko, ninyi ndio mnawajua, lakini msiwape watu wenye mtaji zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo hata kama mnawa Machinga milioni 1 wote watapata. Na wasaidizi wenu wasiende kuziuza hizi kadi kwa gharama kubwa, ikawa ndiyo sehemu ya watu kutengeneza fedha. Ni 20,000 na ndiyo gharama yake. TRA oye! Wakuu wa mikoa oye! Ndugu zangu, baada ya kusema haya na fomu zingine hii hapa, kwa hiyo mtasaini na huko pia. Hii ni mfano wa ninyi mtakavyo kwenda kuandikia kule. Hii ndiyo yangu nitakayobaki hapa. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru tena sana. Ninawatakia mkutano mwema. Zungumzeni bila uoga. Wakuu wangu wa mikoa, zungumzeni, toeni ushauri. Marasi, toeni ushauri. Ninyi mnayajua huko mnayoyapata kwa wafanyabiashara. TRA watendaji, zungumzeni bila uoga, uwe wa wilaya uwe wa mkoa, hakuna protocol hapa. Makatibu wakuu, fanyeni, mzungumze. Na ndio maana nimewaleta hapa, mpaka waziri wa mambo ya nje yuko hapa. Hebu simama wakuone Mnyaluko. Waziri wa viwanda yupo. Naibu waziri wa fedha yupo. Waziri wa afya Ummy Mwalimu yupo. Waziri wa mawasiliano, uchukuzi na ujenzi yupo. Waziri wa ardhi Lukuvi yupo. Ili masuala yote yanayohusu ardhi na kadhalika muyajadili. Muyajadili kwa haya ni mambo yetu sisi wote. Taifa hili ndugu zangu ni letu. Hata tokea mtu wa kuja kutujengea taifa letu. Ni letu, tumepewa sisi. Na mzungumze kwa uwazi. Nafahamu kwa mfano aliyekuwa RPC wa Kagera nilimtoa kwa sababu yeye ndiye alikuwa anawasafirisha wakwepa kodi. Nikamwambia apumzike kwanza, wamchunguze vizuri, kapeleka mwingine. Najua saa nyingine vijana hawa wanakwamishwa na watu wengi. Wewe umeambiwa na RPC na ni manager wa TRA wilaya, utazungumza kitu? Huwezi. Anawasindikiza mwenyewe mpaka mpakani kule Mtukula. Mambo ya ovyo tu. Sasa wakuu wa mikoa, simamieni hili kwa sababu ninyi ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Baada ya kusema haya basi ninatamka wazi, nimefungua mkutano wenu. Nawatakia mafanikio mema. Niwaombe tu wakuu wa mikoa, nianze na mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni wakabidhi haraka haraka hapa, na wakabidhi wenyewe na una saini hapa. Labda tufanzie hapa.
Naichukua moja kwa moja yale unayorekodi. Nikikata hapo
Asante Mheshimiwa Rais. Sasa anakabidhi vitambulisho kwa wakuu wa mikoa. Tunaanza na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
unaweza kurekodi wewe na simu yako kwa Insta.
Basi andika jina lako hapa.
Wakuu wa mikoa naomba niwape kila mmoja andike majina yenu turahisishe time. Au mnataka mmoja mmoja mpaka nakuja hapa? Andika jina lako hapo, usaini. Alafu akuletee. Leta hapo vya nani? Vya Dar es Salaam. Saini hapa hapa. Haya, saini hapa na jina lako. Andika hapa. Leteni basi vitabu hapa, leteni hapa haraka.
Anakabidhiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda.
Na fomu utakayoitumia. Pange viko 25. Mwekee hapo nani yake. Anayefuata mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Pita hapa Mheshimiwa. Mrisho Gambo, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, anakwenda kupokea vitambulisho. Naomba Mkuu wa Mkoa wa Dodoma ajiandae.
Ni milioni. Mkasema sisi tuko 10 na vijasiriamali vyetu viko hapa. Kwa sababu Tanzania nao wajanja. Kwa wakuu wa mikoa, ndugu zangu, kasimamieni vijana wenu walioko kule. Ninajua mnafanya kazi nzuri, malasi, madisi. Kasimamieni hii ilani ya Chama cha Mapinduzi za kuwasaidia watu wanyonge. Nina uhakika baada ya kutoa hizi, wakuu wa mikoa wataleta maombi sasa ya idadi kamili zinazohitajika. Kwa mfano Dar es Salaam leo tutatoa kuanzia namba 1 hadi 25,000. Halafu inafuata Arusha itakuwa namba 25,001 mpaka 50,000. Inakuja nafikiri Dodoma na mpaka hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo ninafahamu namba 1 hadi 25,000 itakuwa Dar es Salaam. Mtakachoomba tena kwenye orodha na karatasi hapa kabisa inaonyesha idadi ya kadi 25,000. Namba ya kadi za kwanza kuanzia T namba ngapi mpaka 25,000. Mpokeaji mkuu wa mkoa utaandika hapa na cheo chako na sahihi yako na tarehe yako. Hii karatasi nitabaki nayo mimi. Halafu nitasubiri ritani ya hizo kadi ulizozigawa na kwenda, mkitaka mnaweza kwa kamishna wa TRA wa mkoani kwako, anakupa na risiti kwamba nimedeposit huko hela, ili watu wasije wakafikiri huu ni mradi wangu, mimi ni facilitator tu, ziingie huko. Ninajua katika kadi 25,000 ni milioni 500. Basi mkagawe huko, ninyi ndio mnawajua, lakini msiwape watu wenye mtaji zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo hata kama mnawa machinga milioni 1, wote watapata. Na wasaidizi wenu wasiende kuziuza hizi kadi kwa gharama kubwa, ikawa ndiyo sehemu ya watu kutengeneza fedha. Ni 20,000 na ndiyo gharama yake. TRA oye! Wakuu wa mikoa oye! Ndugu zangu, baada ya kusema haya na fomu zingine hii hapa, kwa hiyo mtasaini na huko pia. Hii ni mfano wa ninyi mtakavyo kwenda kuandikia kule. Hii ndiyo yangu nitakayobaki hapa. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru tena sana. Ninawatakia mkutano mwema. Zungumzeni bila uoga, Wakuu wangu wa mikoa, zungumzeni, toeni ushauri. Marasi, toeni ushauri. Ninyi mnayajua huko mnayoyapata kwa wafanyabiashara. TRA watendaji, zungumzeni bila woga, uwe wa wilaya uwe wa mkoa, hakuna protocol hapa. Makatibu wakuu, fanyeni mzungumze. Na ndio maana nimewaleta hapa, mpaka waziri wa mambo ya nje yuko hapa. Hebu simama wakuone Mnyarukwa. Waziri wa viwanda yupo, naibu waziri wa fedha yupo, waziri wa afya Ummy Mwalimu yupo, waziri wa mawasiliano, uchukuzi na ujenzi yupo, waziri wa ardhi Lukuvi yupo. Ili masuala yote yanayohusu ardhi na kadhalika muyajadili, muyajadili kwa haya ni mambo yetu sisi wote. Taifa hili ndugu zangu ni letu. Hatatokea mtu wa kuja kutujengea taifa letu, ni letu, tumepewa sisi. Na mzungumze kwa uwazi. Nafahamu kwa mfano aliyekuwa RPC wa Kagera nilimtoa kwa sababu yeye ndiye alikuwa anawasafirisha wakwepa kodi. Nikamwambia apumzike kwanza, wamchunguze vizuri, kapeleka mwingine. Najua saa nyingine vijana hawa wanakwamishwa na watu wengi. Wewe umeambiwa na RPC na ni manager wa TRA wilaya, utazungumza kitu? Huwezi. Anawasindikiza mwenyewe mpaka mpakani kule Mtukula. Mambo ya ovyo tu. Sasa wakuu wa mikoa, simamieni hili kwa sababu ninyi ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Baada ya kusema haya basi ninatamka wazi, nimefungua mkutano wenu. Nawatakia mafanikio mema. Niwaombe tu wakuu wa mikoa, nianze na mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni wakabidhi haraka haraka hapa, na wakabidhi wenyewe na una saini hapa. Labda tufanzie hapa.
Na export moja kwa moja yale unayorekodi kwa Insta. Nikikata hapa
Asante Mheshimiwa Rais. Sasa anakabidhi vitambulisho kwa wakuu wa mikoa. Tunaanza na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
unaweza kurekodi wewe na simu yako cha Insta.
Basi andika jina lako hapa. Wakuu wa mikoa naomba niwape kila mmoja andike majina yenu, turahisishe time. Au mnataka mmoja mmoja mpaka nakuja hapa? Andika jina lako hapo, usaini. Alafu akuletee. Leta hapo vya nani? Vya Dar es Salaam. Saini hapa hapa. Haya, saini hapa na jina lako, andika hapa. Leteni basi vitabu hapa, leteni hapa haraka.
Anakabidhiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda.
Na fomu utakayoitumia. Pange viko 25, mwekee hapo nani yake. Anayefuata mkuu Mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha. Pita hapa Mheshimiwa. Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha, anakwenda kupokea vitambulisho. Naomba mkuu wa mkoa wa Dodoma ajiandae.